Cha Waamuzi sura ya 6 na mstari wa kwanza. Nataka tuombe ombi moja la kumwambia Mungu, nionyeshe matendo yako, matendo uliowaonyesha wale waliotutangulia Baba, matendo uliowaonyesha wale waliokuwa mbele zetu, wale waliokuamini wewe. Judges chapter 6 and verse 1. And the children of Israel did evil in the sight of the Lord, and the Lord delivered them into the hand of the Midianites for 7 years. And the hand of the Midian prevailed against Israel. And because of the Midianites, the children of Israel made them the dens which are in the mountains and caves and the strongholds. And so it was, when Israel had sowed, that the Midianites came up, and the Amalekites and the children of the east, even they came up against them. And they encamped against them and destroyed the increase of the herd until come unto Gaza, and left no sustenance for Israel, neither sheep nor ox nor ass. For they came up with their cattle and their tents, and they came as grasshoppers for multitude, for both they and their camels were without number. And they entered into the land to destroy. And verse 6, and Israel was greatly impoverished because of the Midianites, and the children of Israel cried unto the Lord. I like that. They cried unto the Lord. And verse 7, that is Judges chapter 6 and verse 7. So it came to pass when the children of Israel cried unto the Lord because of the Midianites, that the Lord sent a prophet unto the children of Israel, which said unto them, Thus says the Lord God of Israel, I brought you up from Egypt and brought you forth out of the house of bondage, and delivered you out of the hand of the Egyptians and out of the hand of all who oppressed you, and drove them out before you, and gave you their land. And I say to you, I am the Lord your God. Fear not the gods of the Amorites, in whose land you dwell, but you have not obeyed your voice. And there came the angel of the Lord and sat under an oak which was in Ophrah, that pertained unto Joash the Abiezrite, and his son Gideon threshed wheat by the winepress, and hid from the Midianites. And the angel of the Lord said, when he appeared unto him, The Lord is with you, you mighty man of valor. And verse 13, then Gideon said unto him, O my Lord, if the Lord is with us, why then is all this befallen unto us? Where are his miracles which his fathers told us, saying, Did not the Lord bring us up from Egypt? But now the Lord has forsaken us and delivered us into the hands of the Midianites. Hallelujah. Huyo alikuwa ni Gideon. Na Gideon wakati ambapo alikuwa anapepeta ngano amejificha, Biblia inasema Wamidiani, the Midianites, they rose up against the children of Israel. And when everybody was living in fear, kila mmoja akiwa katika uoga, anashindwa ni nini itaendelea, wanaogopa kuangamizwa na kuuawa. Na Biblia inasema ya kwamba majira hayo, haleluya, malaika wa Bwana akatokea na akamwambia Gideon, wewe Gideon, the Lord is with you, you mighty man of valor. Na unajua Gideon akauliza swali kama vile labda kuna mtu anauliza swali kama hilo jioni ya leo. Akamuuliza malaika wa Bwana, sikatai Bwana yuko na mimi, sikatai mkono wa Mungu uko juu yangu, ndio sikatai.
Haunidanganyi. Lakini Gideon akajiuliza, kama kweli mkono wa Mungu uko juu yangu, if it is true the mighty hand of God is upon me, if it is true that I am a mighty man of valor, kama ni kweli mimi ni shujaa, na kama ni kweli sikatai, wewe Bwana uko pamoja na mimi, yako wapi matendo tuliyosikia vile Bwana alifanya na mababa zetu? Where are those works that we heard? Where are the miracles that we heard? What the hand of God did with our fathers. We heard, hallelujah. Anasema ya kwamba yes, we heard many, many years ago, God delivered our fathers from the hand of the Egyptians. Ndio aliwaokoa kutoka kwa mkono wa Wamisri. Sasa Gideon anauliza, now here are the Midianites. Where is that hand now? Hallelujah. Na maybe jioni ya leo kuna mtu anauliza kama Gideon, ndiyo Mungu, nimesikia ukuu wako, nimesikia miujiza yako. Ndiyo Mungu, nimesikia sifa zako. Ndiyo Mungu, nimesikia habari yako, nimesikia ushuhuda wako, vile uliinua watu, vile uliponya watu, vile ulipigania watu. God, I have heard. I've heard how the miracles you did, how you healed some people, how you delivered people, how you rescued people. Where are those works now? Hallelujah. Gideon is saying, show me your works now. I want to see that mighty hand of God now. And that is our prayer tonight in Jesus' name. Ndiyo tumesikia matendo ya Bwana. Bwana, nataka nione matendo yako sasa. Niko katika hali nahitaji kuokolewa. I am in a situation where I need the hand of God now. Don't we need the hand of God? Yes, we do. Don't we need the miracles of God? Yes, we do. Lord, yes, we heard how you saved our father. We heard what you did in our nation. Yes, God, we have heard. We have the testimony. We can read what is written. We can hear what you did in the days of revival. Yes, we can hear you resurrected people. We can hear you healed cancers and diseases. But God, I am in a situation where I need to see your hand now. Show me your works now. Mungu, nionyeshe matendo yako sasa. Nyonie ciama ciaku rĩu. Nimesikia vile ulitenda. Baba, ninahitaji unionyeshe mkono wa Bwana. Naamini ya kwamba kuna mtu ataona mkono wa Bwana jioni ya leo. Naamini ya kwamba kuna mtu ataona miujiza ya Bwana jioni ya leo kwa jina la Yesu. Gideon akauliza, sikatai, ndio hata mimi nimesikia, but show me your mighty works now. And we know hata wakati ambapo verse 15 Bwana akamwambia, oh my Lord, alipomwambia utaenda kupigana na wao hata ukiwa mdogo, Gideon akamwambia Mungu, akamwambia malaika wa Bwana, my family is poor in Manasseh and I'm the least in my father's house. Hallelujah. Unajua wakati unamwambia Bwana nionyeshe matendo yako, labda kuna vile unajiangalia, unaona your position now. You are in a very low position. Maybe unaona you have nothing. I want to tell you, in that very situation, the hand of God will appear in your life in Jesus' name. Wakati Mungu alipokuja kwenye hali ya Gideon, haikujalisha kwamba alikuwa mdogo katika nyumba ile iliyokuwa ndogo ya Israeli inaitwa Manase. Bwana akamwambia, you will go in that little strength. Hallelujah. Utaenda kwa hiyo nguvu kidogo. Ninaomba jioni ya leo, may the Lord multiply our little strength in Jesus' name. Hiyo nguvu kidogo ulio nayo, Bwana aizidishe, Bwana aikuze, Bwana ainue, Bwana Have, that little voice that you have, those little resources that you have, may you see the mighty works of God like Gideon in the name of Jesus. I want us to go before the Lord for 2 minutes and then we pray in Jesus' name. Go before the Lord and tell the Lord, show me your mighty works now. Enda mbele za Bwana, mwambie Bwana, nionyeshe matendo yako makubwa, nionyeshe miujiza yako Baba, nionyeshe uponyaji. Nimesikia ulikuwa unaponya watu Baba, na ninajua hayo sio uongo, ni ukweli. Nionyeshe miujiza yako. Nimesikia Baba, kuna mtu alikulilia na ukasikia kilio chake. Baba, nionyeshe matendo yako Baba. Nimesikia na kweli mimi ni mshuhuda, kuna watu walikuomba kazi na ukawapatia kazi. Nionyeshe matendo yako Baba. Kuna watu walikuomba na Baba ukawapatia pesa. Baba, nionyeshe matendo yako. Kuna watu walikuwa wamefika mwisho Baba, na ukawatengenezea njia. Show me your works. Show me your mighty works, O God. Show me your mighty works. Maybe someone is in the hospital now. Maybe you're seeing like you're just about to die. May the Lord God show you, my God, his mighty works. Bwana akuonyeshe matendo yake makubwa, matendo ya uponyaji, matendo ya ukombozi, matendo ya wokovu, matendo, matendo, matendo. My God, my God, we pray. Show me your mighty works, O God. Show our nation your mighty work. Show our ministry your mighty work. Show our children your mighty work. Show our families your mighty works, O God. Show this community your mighty works, O God. Baba, wacha tuone matendo yako Baba. Baba, wacha tuone mkono wako. Oh my Father, kuna mtu ako katika hali ya magonjwa, anaona ni kufa, anakufa. Baba, nyosha mkono wako, yule mtu akapone. Nyosha mkono wako Baba, yule mtu akapata uzima tena Baba. Nyosha mkono wako, yule mtu akainuliwe Baba. Nionyeshe matendo yako. Ninaomba kama Gideon. I'm praying, I'm crying like Gideon, oh God. Baba, ninaomba kama Gideon Baba. Gideon akamuuliza Bwana, Baba, yako wapi matendo tuliyosikia? Wacha niyaone Baba. Let me see your mighty works, oh God, even now. Let me see your mighty works even now. Let me see your mighty works even now. Oh Lord, our Father, let me see your mighty works even now. Even now, my God, I pray. Even now, oh God. Even now, oh God. What do you need the Lord to do for you? Unahitaji Mungu akufanyie nini? Mwambie Bwana, nitendee Baba, nifanyie Baba, nitendee Jehova Shama, ninakuomba. Kama unahitaji ya kuponya, mwambie Bwana, niponye. Kama unahitaji ya kutengeneza njia, mwambie Bwana, make a way for me, oh God. Kama unahitaji Mungu akukomboe, mwambie Bwana, make a way, my God, for my deliverance now. Kama unahitaji Bwana akusamehe dhambi, mwambie Bwana, my God, forgive my sin even now. In the name of Jesus. You need God to open a way for you. Tell the Lord, Lord, here I am, oh God. Make a way for me, my God. Unahitaji Bwana okoa watoto wako, mwambie Bwana, make a way for my children. Make a way for my children. Oh, remember mercy, my God, I pray. My God, remember mercy, my God, I'm praying, oh God. Oh, remember mercy, my God, for me, oh God. You need the Lord to pay a debt for you. Mwambie Bwana, nina madeni Baba, nilipie madeni Baba. Unahitaji aponye mwili wako Bwana, mwambie usikubali nife Baba, usikubali nife Baba, usikubali nikufe Baba. Nisamehe Baba, nikumbuke Baba, nikumbuke Bwana wa mabwana.
Yes.
Oh Lord, Father, have mercy, oh God. Show me your mighty works. Show me your mighty works, oh God. May the Lord God show his mighty works. Lord, we pray like Gideon tonight, oh God.
Yes, Lord.
Show our children your mighty works. Show our families your mighty works.
Yes.
Show our nations your mighty works. Show your people your mighty works, oh God.
Yes, Jesus.
Let us testify again, oh God. Give us another opportunity to testify about your goodness, oh God.
Yes.
Testify about your living mercies, O God. May I testify. May I testify. May I testify, Lord, I pray. May I testify of your mighty works, O God. Lord, I give you glory and honor, my Father. Lord, I pray for someone that is sick, oh God. We pray for them in Jesus' name. Maybe some of them are in the hospital, so God, we pray for them. We pray for someone in the ICU in the name of Jesus. We pray for someone in the high dependency unit, Lord. We pray for someone admitted, oh God. We pray for someone at home, my Father, crying in pain. In the mighty name of Jesus, may you show them your mighty works, oh God.
Oh, yes, Lord.
Bwana, waonyeshe matendo yako. Bwana, waonyeshe matendo yako Baba. Dhihirisha nguvu zako Baba na ukuu wako. Wewe ni Mungu na hakuna Mungu kama wewe Baba.
Yes.
Wewe umetamalaki Yesu, umeinuliwa Bwana wa mabwana. Baba, ninakuomba, labda kuna mtoto wako jela, kuna mtu wako jela. Someone is in the prison and he is praying, show me your mighty works, oh God, I pray, do it, Lord, for your glory, my God, in the name of Jesus. Someone has been sacked from their job. Kuna mtu amefutwa kazi Baba, ninakuomba Baba, waonyeshe matendo yako Baba makubwa, Bwana wa mabwana. My Father, waonyeshe Baba, my Father, in Jesus' name.
In the name of Jesus.
Oh Lord, our Father, my God, in the name of Jesus. Show me, Lord. Show me your mighty works, Lord. Nionyeshe matendo yako makubwa. Nyonie mawĩko maku manene Ngai nĩndagũthaitha. Nionyeshe matendo yako makubwa Bwana.
Nionyeshe Bwana.
Oh Lord, we thank you, Lord. Waajabu, wewe waajabu, waajabu, wewe waajabu, mfalme wa wafalme, mwenye enzi tunakuabudu. Waajabu, waajabu, wewe waajabu, waajabu, wewe waajabu, mfalme wa wafalme, mwenye enzi tunakuabudu. Waajabu, wewe waajabu, waajabu, wewe waajabu, mfalme wa wafalme, mwenye enzi tunakuabudu. Baba, tunakuabudu tuwasema asante Baba, hata kwa sababu ya nafasi uliyotupa Baba ya kukusanyika katika nyumba iliyoitwa kwa jina lako Baba. Asante kwa sababu ya ombi na kilio chote tulichowasilisha mbele zako ewe Bwana. Asante kwa sababu ya dua na maombi na maombezi yanayoombwa na wana wako Baba na kutukuza, maana tutayaona matendo yako Baba, tutaziona nguvu zako Baba, tutauona ukuu wako Mungu jioni ya leo, my Father. That is our prayer in the mighty name of Jesus. Jioni ya leo Baba, kila mmoja aliyeinua ombi lake kwako Baba Jehova akashuhudia kwamba wewe ni mwaminifu, wewe ni Mungu usiyeshindwa Baba, wewe ni Mungu usiyeshindwa Baba, wewe ni Mungu usiyeshindwa Jehova Shama, haushindwi Baba, usiyeshindwa Baba, usiyeshindwa Baba, usiyeshindwa.
Usiyeshindwa,
Usiyeshindwa, usiyeshindwa, usiyeshindwa, wewe ni Mungu usiyeshindwa.
Mataifa yote yanakufahamu
kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa.
Mataifa yote
yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa.
Usiyeshindwa.
Usiyeshindwa, usiyeshindwa, wewe ni Mungu usiyeshindwa.
Usiyeshindwa.
Usiyeshindwa, usiyeshindwa, wewe ni Mungu usiyeshindwa. Baba, ushindwi, haushindwi Baba.
Yes.
Wewe ni Mungu uliyejawa na nguvu Baba, umejawa na nguvu ya kila aina ewe Bwana. Wanadamu wana nguvu tofauti, lakini wewe una nguvu na uwezo wa kila aina Baba. Una uwezo wa kuinua, una uwezo wa kuponya, una uwezo wa kukomboa, una uwezo wa kufufua Baba, una uwezo wa kurejesha Baba, una uwezo wa kuhifadhi Baba. Twasema asante, twakuinua Baba, twakupa sifa na utukufu na heshima sasa na hata na milele. Neema yako Baba ikawe juu yetu Baba, ukatulinde Baba, ukainue Baba hata na taifa letu. Twaombea taifa letu Bwana wa mabwana, twaombea kwamba Baba pia mara tena Jehova tukayaone matendo yako Baba. Sifa na utukufu Baba zikakurudie. Vijana wetu wakayaona matendo yako, wazee wetu wakayaona matendo yako, kina mama wakayaona matendo yako, watumishi wako Baba tukayaone matendo yako. Twasema asante Baba. Lord, may we see your great works, O God. May we testify that indeed you are faithful. May we testify that you are powerful. Lord, we give you glory. We give you majesty. We give you honor, our Father. There is none like you, our Father. We thank you and we bless your living name. In Jesus' wonderful name, we all pray and we give thanks to the Lord. I said, may we give thanks to the Lord in Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. May you see the mighty works of God. May we testify of the wonders of God. In the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Amen. I say amen. Amen. God bless you. God bless every one of you in Jesus' mighty name. And we have come to the end of our service, our brief evening service where we come to praise the Lord and to worship the Lord and to magnify the name of the living God in Jesus' wonderful name. Amen. The Lord be with you. The Lord go with you. The Lord protect you.